Game ya Bongo Flava imeamka na good news kwa sababu one of the best pop star duniani Chris Breezy amejumuika na mamilioni ya watu ambao wameshow some love kwenye challenge ya ngoma ya Diamond Platnumz inaitwa Komasava kupitia page yake ya TikTok, ambapo within 6 hours ilikuwa tayari imeshapiga views zaidi ya 500,000. Komasava ni ngoma ambayo kwa sasa inafanya poa sana duniani, pengine inaweza kuendelea kutisha zaidi kutokana na influence ya watu mbalimbali mashuhuri duniani ambao wanaendelea kutisha kwenye challenge ya ngoma hiyo. S2kizzy ambaye ni mtayarishaji wa hiyo ngoma ametusanua kuwa wimbo huo waliurekodi kipindi cha mfungo wa Ramadhani na Diamond akataka kumsurprise Zombie, akaweka verse ndani ya dakika 6 tu ikawa imenyooka. So takwimu za hii track zipoje digital wise na nini ambacho kinamfanya Diamond kuendelea kuteka ulimwengu wa kidijitali kama hivyo? Tunaona watu mashuhuri wanavyo bounce na track yake. Tunaye Kim Kyando, yeye ni head of digital operation kutokea lebo ya WCB, anatusanua what's poppin.
Of course inafanya vizuri, na ukiangalia pia video mpaka sasa hivi haijatoka, lakini so far audio kama audio inafanya vizuri, na ukiangalia katika platform zote jumla mpaka, kwa sababu of course ripoti inakuwa update kila Alhamisi na sehemu zingine kila Ijumaa. So mpaka mwisho nimecheki ilikuwa ina 15.7, yes, 15.7 million kwenye platform zote. Maana yake hapo ni YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify for Music, Amazon Music, Tidal, Pandora, zote hizo. Yeah, na katika mitandao yote ambayo inaongoza kufanya vizuri zaidi ni Apple Music, Spotify, Boomplay, Audiomack. Yeah, TikTok challenges ni nyingi sana, ni nyingi sana. Tuko tunaandaa post ambayo ya challenge kufikisha jumla ya dance challenges bilioni in terms of views. Sasa tunasubiria, kwa sababu metadata yake tunasubiria itumwe na TikTok. Unajua ukiposti kitu kama hicho lazima uweke na ushahidi, ili watu wasione kwamba namba amezitengeneza tu kwenye Photoshop. So kwenye TikTok yani ni crazy. Yani unakutana na challenges mpaka wewe mwenyewe sasa unaona si uposti ipi uache ipi. Yeah. So it's a blessing. Definitely kila siku unavyozidi kwenda nyimbo inazidi kuwa kubwa, na hata nyimbo yenyewe ukiona, na ndio maana nyimbo ilikuwa na lugha tofauti tofauti, takriban lugha 7. Kwa maana yake ni nyimbo ambayo iliaminika kabisa lazima ifanye vizuri kimataifa. Ni discipline, discipline ndio kila kitu. Tunaongelea zaidi ya miaka 15 kwenye game, anaendelea kuwa namba moja. Wasanii wanakuja wapya, siku zinazidi kwenda, hata hadhira zenyewe zinabadilika, kwa sababu mashabiki waliokuwa wanamshabikia 2010 au 15 sasa hivi washakuwa watu wazima, lakini unaona hadi na vijana sasa hivi pia wanaendelea kuflow vile vile. Kwa hiyo mwenyewe ni kuwa na discipline, kuheshimu kazi yake. Unajua ukiwa unaheshimu kazi yako siku zote lazima utakuwa na deliver to your best. So and ni mtu ambaye anaheshimu kazi yake, anaheshimu talent yake, lakini pia nidhamu kwenye kazi ndio inachangia haya yote unayaona, kuendelea kuteka digital tu, charts tofauti tofauti, kuendelea kutoa mziki ambao unakuwa unaendelea kuwa na ladha na kupendwa na kila mtu, ambapo sio Tanzania tu lakini duniani kwa ujumla. Kwa msanii ambaye ana muda wake yeye hutegemea sasa hivi yuko katika kwenye kumalizia na kumalizia talent yake, lakini unaona siku zinavyozidi kwenda anazidi kutoa vitu tofauti na kufika sehemu tofauti tofauti.